Kwenye awamu ya mwisho kabisa ya maamuzi mwaka 2022. Jina langu ni Beatrice Watare na hizi ndizo habari tulizokuandalia. Utafiti wa shirika la Infotrack umebaini kuwa kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga anaongoza katika kura za maoni jijini Nairobi na asilimia 49, akifuatwa na naibu rais William Ruto na asilimia 30 iwapo uchaguzi ungefanyika hii leo. Vilevile, seneta wa Nairobi Johnson Sakaja ambaye anawania ugavana kwa tiketi ya UDA anaongoza na asilimia 39 akifuatwa na mpinzani wake wa karibu Polycarp Igathe wa Azimio kwa asilimia 32.
Start with Nairobi. We know this is the backbone of politics. It shapes every political opinion, and when we get Nairobi right, we believe in the political leadership, the country can have a sense of direction. So last week, this weekend, or last weekend, sorry, that is on the 2nd to 3rd of July, through the call center, or what we call the computer-assisted telephonic interview, we approached or we contacted Nairobians to get their views on key pertinent issues. And this included, amongst them, the key issues of concern for them currently, then the state of the country, which direction is the country headed to currently, and who are the popular candidates with regard to the county posts. And this, we focused on the gubernatorial post. We did also want to find out who are the popular senatorial candidates, women rep, and of course the constituency level and the rest. That we will not share with you today. We'll limit ourselves to the three posts. And of course, there is a rider for the national position, that is the presidential popularity for the Nairobi County. I must also say that while we've put enough 2024, we have a margin of error of plus or minus 2% at a confidence level of 95%, meaning if we were to go back 95 times, we will get the same results if we use the same methodology and we sample the same sample size, that is 1,024. And now on to the results. So I have stated that the interviews spread across all the 17 counties, and this basic sampling unit that we used are the wards. So the thing was stratified from the ward level. If you speak to someone, they'll tell you which ward they're coming from and maybe probably the voting center they're voting onto, and we build it up to the national level. So what is the state of the country currently? According to Nairobians, we asked them, which direction is the country headed currently? And this had three options: right direction, wrong direction, or a 50-50, a balance. The country is headed into the right direction. That is 11% who mentioned that the country is headed into the right direction. Why do they say so? And key among the issue, 51% mentioned that there's the peace, we enjoy relative peace in the country. Then devolution has made a difference within Nairobi County for them. And the county has good infrastructure. If you look around Nairobi, we've seen a lot of improvement on the infrastructure, courtesy of NMS and other, say, the national CDF and the like. So with that improvement on infrastructure, they about 116 in figure, those 11% of the 1024 felt those are the key issues. Then, of course, for the 73% who mentioned that the country is headed into the wrong direction, Key among the things that was mentioned by 81% is the high cost of living. And I believe all of us can attest to that, that there's been an incremental high cost of living in all aspects of the things that...
Tukiachana na hayo ni kwamba zikiwa zimesalia siku 33 uchaguzi mkuu kufanyika, wanasiasa wanaendelea kunadi sera zao. Hata hivyo, wito wa amani unaendelea kuhimizwa, huku wanasiasa wakitakiwa kuwa mstari wa mbele kueneza amani msimu huu wa kampeni. Ili kutathmini swala hili la kudhibiti vurugu, tunaungana na mwandishi wetu Willy Dennis Njiru ambaye atatupatia taswira hiyo akiwa Naivasha.
Asanti sana, shukran za dhati. Tena mara nyingine tunakujieni moja kwa moja kutoka eneo hili la Naivasha, ambapo wito wa amani ni sharti usisitizwe na hili ni lazima liweze kuendelezwa kwenye kipindi hiki na msimu huu wa tunapoelekea uchaguzini mkuu. Na bila kupoteza muda mwingi, ninao wazee wawili upande wangu wa kushoto na ninao kijana barubaru na miongoni mwa wengine hapa ambao kwa kipindi kifupi tu ambacho tulichonacho kwa sasa tutaweza kuangazia swala hili zima la amani na kipindi hiki cha uchaguzi. Bila kupoteza muda, ndugu, karibia chombo, tueleze jina la kwako, na tuko wapi kwenye siasa?
Okay, asante sana. Mimi naitwa John Gathige Gige na mimi ni mkaaji wa hapa Naivasha katika eneo la Hell's Gate kule Karagita. Amani ni kitu ya maana sana, na hiyo ndiye tunatilia maanani zaidi kama sisi tunaogombea viti hapa katika Naivasha. Tuliona mengi yale yalitokea mwaka wa 2008, lakini hatutaki hiyo kamwe. Hii eneo ndiye Kenya. Kwa makabila yote Kenya iko hapa Naivasha. Kwa hivyo sisi kama viongozi tunaongea hiyo mambo ya amani.
Wadi yako ina mtaa wa Karagita ambao pia ulitajika sana hata kwenye kesi za Hague. Wewe unafanya nini kuhakikisha kwamba eneo hilo linasalia na amani?
Asante sana. Vile mimi ninachangia nikiwa kiongozi katika sehemu ile ni kuunganiza vijana yote na kuwaeleza ya kwamba amani ndiyo kitu ya maana, ndiyo italeta maendeleo, na msitumike na mtu yoyote, hata kama ni mwanasiasa, msitumike hata kidogo, kwa sababu yeye anajitafutia, anatafutia watoto wako, na wewe ukiwa pale, ukiwa mkaaji wa Karagita, ujue sasa sisi ni ndugu moja na ni dada moja.
Okay, asante. Kabla sijaondoka tu kidogo tu tusikie sehemu hizo kutoka kwa kijana barubaru.
Naitwa Bob Wamai kutoka eneo la site Naivasha. Sisi vijana tunataka amani, lakini changamoto ni moja, vijana hatuna pesa. Kiongozi mmoja anakuja anatupa pesa 1,500. Hiyo inatufanya tunaenda kufanya virugu hapa na pale, na hiyo kuhongwa ndio hatutaki kama vijana. Kila mtu ajitafutie kivyake.
Asante.
Yeah.
Asante. Nashukuru sana kwa muda wako. Kwa sababu ya wakati nitakurejeshea kwako ili tukaweze kuvuka katika maeneo mengine. Muda haupo nasi, lakini haya tu ni mambo ambayo tunazidi kusisitiza kwamba tukaweze kuwa na mwito wa amani katika maeneo yote nchini. Iwe kiongozi yoyote yule atakayetua uongozi ni kwamba atakuwa kiongozi wa wote, lakini sio kiongozi wa tu wale waliomchagua. Kutoka kwangu hapa katika eneo la Naivasha na kurejeshea kwako studioni ili ukaweze kuendelea na taarifa zaidi.
Naam, shukran sana kwa kazi njema hiyo. Tukisonga mbele ni kwamba kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula aongoza msururu wa mikutano katika kaunti ya Trans Nzoia kupigia debe mrengo wa Kenya Kwanza siku chache kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Na tutaenda moja kwa moja tuweze kupatana naye Barasa. Hebu tueleze ni kipi ambacho kinaendelea upande huo.
Ama namna gani? Ukichukua Raila uweke hapa, William Ruto uweke hapa, baada ya dakika 10 nani atakuwa analala usingizi? Nani atalala usingizi? Unataka president wa kuchapa kazi ama wa kulala usingizi? Sisi tuko hapa na tunanyenyekea mbele yenu na tunaomba tarehe 9 mwezi wa 8 tuamke asubuhi tupigie William Ruto akuwe president wetu. Si mnataka president wa kufanya kazi? Si yote ni maendeleo? Hebu tuone mikono wale wanasema maendeleo.
Asanteni sana. Na mimi nikiwa kijana wenu mchapakazi, nikiwa hapa, mimi mmeniona nimefanya maendeleo kule Kiminini. Hakuna mtu hapa Trans Nzoia amewahi pata kura mingi kama huyu Chris Wamalwa, na ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Sisi tumefanya kazi kule Kiminini and we want to extend everything to the Trans Nzoia County. Mimi katika siasa yangu nimeweka Mwenyezi Mungu mbele. Sisi siasa ya matusi hatutaki. Kuna mjamaa mwingine askari alikuja hapa ati anasema yeye akiwa governor ati kitu ya kwanza ati anajenga jela. Nyinyi mnataka jela? Mnataka jela? Mnataka jela ama mnataka barabara? Mnataka jela ama mnataka hospitali? Tarehe 9 mnataka tunyoroshe huyo askari, mnisaidie nimnyoroshe mpaka kule Naitiri. Mtanisaidia? Hebu nione mikono, wanasema wanasaidia kunyorosha ule askari. Sisi hatutaki watu wa matusi. Nyinyi mjuavyo, mimi nilelewa na nyanya yangu, nilipitia shida mbalimbali na nilikuwa nakula ugali imebaki na ndio muhagasi. Askari amekuja hapa ati anasema mimi nimekula muhagasi, ati mimi niko na kichwa kubwa sana. Jameni, mnataka gavana kutukana watu? Ati anasema Wakalenjin ati wanazaana kama panya. Ukiangalia huyu Joyce Cheruto anakaa kama panya, anakaa kama panya. Ukiangalia mama Sioi anakaa kama panya. Ukiangalia huyu Kilio anakaa kama panya kweli. Sisi tunataka viongozi wenye wako na heshima kwa wananchi wetu. Juzi tumekuwa naye katika kanisa, amevaa vitu ya uchawi, malibirere, manyabirere. Mnataka gavana wa uchawi? Mimi nimeweka Mwenyezi Mungu mbele. Mnasikia? Mimi naweka Mwenyezi Mungu wapi? Tunamtumainia nani? Kuna wimbo inasema, heri wamtumainia Bwana, wamtumainia Bwana, heri wamtumainia Bwana watapa. Hapa Sinoko mnamtumainia Bwana? Hebu nione Sinoko kwa mikono wale wanatumainia Bwana. Sisi tunashukuru.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, tuweze kusonga mbele kwingine, na ni kwamba watu wawili wameaga dunia huku wengine watatu wakiendelea kupata matibabu katika hospitali mbalimbali kaunti ya Elgeyo Marakwet kutokana na tofauti iliyotokea kati ya maafisa wa polisi wa kuchunga msitu wa Elgeyo na wananchi kutoka sehemu hiyo. Lucky Heriano na taarifa zaidi.
Ni nyuso za huzuni kutoka wakazi hawa wa eneo la Keiyo Kaskazini. Kuvunjwa kwa vioo vya dirisha hili vikidhihirisha makabiliano makali baina ya wakazi na maafisa wa kulinda msitu wa Elgeyo. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa Keiyo Kaskazini Tom Makoro, mwili mmoja wa mwenda zake ulipatikana mita chache na mahali ambapo kondoo walioliwa na mnyama ambaye hajulikani.
Siku ambayo haijulikani vizuri, aidha jana, iko kondoo ambazo zilipatikana katika msitu wa serikali ambayo inachungwa na maofisa wa Kenya Forest Service. Kondoo ambazo ni 22. Hizo kondoo asikuwa na mwenyewe, zikaletwa kwa hii ofisi ambayo mnaona ni ya Musekekwa Forest Office, zikazuiliwa hapo zikingojea mwenyewe kwa sababu ilikuwa inaharibu seedlings za zile ambazo zinangojea kupandwa. Lakini usiku wa kuamkia jana, iko mnyama ambaye ni wa msituni, tunataka kuamini mnyama wa msituni alivamia hawa kondoo 22, na kati ya 22 kondoo 20 zilipata kuuawa na huyo mnyama wa msituni. Sio mbali na hapo mahali hawa kondoo wameuawa, iko mwili moja ya mwanaume ambayo ni kati ya miaka 30 hapo hivi amepatikana akiwa amekufa, lakini ile tumemuona akiwa nayo power saw.
Isitoshe, Makoro ameelezea kuwa tofauti zilizoshuhudiwa baina ya maafisa hao na wananchi dhidi ya kondoo waliokuwa wamezuiliwa na maafisa wa kuchunga msitu huo zitatatuliwa haraka iwezekanavyo. Aidha, wakazi wa eneo hilo wamenyoshea kidole cha lawama maafisa hao, wakisema hatua iliyochukuliwa haikuwa mwafaka, wakizitaka asasi husika kuingilia kati.
Vijana wanasema vijana wanaiba. Wanaiba nini? Walikuwa wanapanda forest. Vijana wanapata pesa.
So ile kitu si naomba, tunataka haki kwa hiyo vijana hiyo. Tunataka haki kwa hiyo vijana. Na ile inawezekana watoke leo. Watoke leo. Wananchi wakilalamika ndio wanafanyiwa vitu kama hii sasa. Kuna wamama wanapigwa kila siku kwa msituni mpaka naroliwa nguo. Punda namna hii, punda hata sijui punda nyingine ilipigwa risasi. Hii sio mara ya kwanza hii. Sasa hii watu wamezoea. Hata some 2 years ago kuna kijana ambaye anaitwa Forester ambaye anaitwa Augustine na Forester. Wanasema kwa junction huko chini wamelewa. Wakasema mwezi hii hawezi isha kabla hatujamaliza mtu. Na sasa ndio imetimia jamani.
Makoro ametoa wito kwa wananchi kushirikiana na maafisa wa vitengo mbalimbali pasi kujichukulia sheria mikononi huku uchunguzi ukiendelea.
Lakini ile kitu ambayo tunangependa kuambia wananchi ni ya kwamba hizi vitengo zote ambazo ziko katika serikali si ni vitu ambayo iko kwa katiba na ziko pale, serikali inajua ziko. In case kama iko issue ambayo inahusiana wananchi na vitengo kama hizi, ni mzuri wafuate sheria so that tuepukane na changa kama ile la kuwa kwamba ile tafaruku ambayo inaletwa kati ya mwananchi na vitengo vya serikali isikue, kwa sababu hawa wako kuwahudumia wananchi na wao wananchi lazima wa cooperate nao ndio wapate kuhudumiwa.
Nikiarifia runinga ya TV47, naitwa Lucky Heriano.
Naam, shukran sana Lucky kwa taarifa hiyo. Bila shaka kwa sasa nitaenda mapumzikoni kidogo tu, ila naomba usiende mbali.
You are watching TV47, the home of untold stories.
Bismillahir Rahmanir Rahim. We first and foremost thank the Almighty for having blessed our beloved country. The peace which we enjoy must be safeguarded. Let us reject partisan and divisive politics. Let us all live harmoniously and join hands to say no to what divides us and say yes to what unites us. May God bless us all. May God bless our beloved country, Kenya. Amen.
Hey!
Kaluma King Herbal Lozenges zinazo nguvu maradufu kutuliza kikohozi, vidonda vya koo na mafua. Kaluma King ni shwari.
Eti kama mama huyo muhalifu kaiba kuku zangu, vifaranga wangu na mayai zote pia kabeba. Haya, eti kama mama huyo.
Maumivu yakizidi, muone daktari.
7, the home of untold stories.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena. Tukiendelea ni kwamba kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula akiongoza misururu ya mikutano katika kaunti ya Trans Nzoia hii leo alikuwa akijipigia debe bila shaka mrengo wa Kenya Kwanza siku chache kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Na hivi sasa tutaweza kupata mubashara huo ili tuweze kujua ni kipi alichonacho.
Tumetembea Kenya mzima, tunaambiwa kuna Shylock ambaye akipatia mama shilingi 1,000 asubuhi, jioni unarudisha 1,200. Na hakuna biashara yenye mwananchi anaweza kutoa interest ya 20% per day. Hiyo ndio mabadiliko tunataka kuwaletea.
Ndugu zetu wa Sinoko na Cherang'any kwa jumla, mimi nakuja hapa kuwaomba vandu vase nenya khumureva mwenya khukende lukendo lunalala, mwenya khutabusie lukendo lwa Papa Masinde Muliro, khutabusie lukendo lwa Wamalwa Kijana, tuwatembee pamoja ili kura ya urais vile tumeshikana. Na nataka kuwaambia tumetembea Kenya mzima, Pwani iko Kenya Kwanza, Mount Kenya ile mlimani iko Kenya Kwanza, ukija hapa Rift Valley tuko Kenya Kwanza, ukiteremka hapa Ingo Western tuko Kenya Kwanza, ukienda kila mahali, hata utafiti unaonyesha ya kwamba kura ikipigwa leo Kenya Kwanza tutashinda round 1. Tutashinda round 1. Sema round 1. Round 1. Round 1. Hiyo ndiyo mambo ilivyo. Na nyinyi Trans Nzoia, ndugu zangu, msiachwe nyuma. Nataka tutembee pamoja na rais wetu ambaye anaingia, ambaye si rais wa Kenya akiwa peke yake, ni rais atatembea na sisi kama partners. Hatuko waalikwa, tuko partners. Ni Rais William Samoei Ruto. Hebu nione kura za William Ruto hapa, Chief Hustler. Hapa Trans Nzoia tuko na kijana yetu Chris Wamalwa ambaye tumeleta kama Ford Kenya akiwa katika Kenya Kwanza. Tunamwombea mumsaidie akuwe gavana wenu, aendelee kuleta maendeleo. Mtampatia kura? Mtampatia kura?
Tukisonga mbele ni kwamba wanaharakati wa kuhifadhi mazingira kaunti ya Kilifi wanasema kwamba kuna haja ya uhamasisho kuendelezwa dhidi ya utupaji taka katika ufuo wa bahari, na hii ni baada ya kupatikana kwa sindano zinazoaminika kutumiwa na watumiaji wa dawa za kulevya. Anavyoarifu Paul Muniu, sindano hizo zimetajwa kuhatarisha maisha ya wanyama wa majini.
Hawa ni wanaharakati wa kuhifadhi mazingira na washikadau kwenye sekta ya utalii mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi. Washikadau hawa wameelezea wasiwasi wao kuhusiana na tabia ambayo imechipuka ya kutupwa kwa sindano katika ufuo wa bahari, sindano ambazo zinaaminika kutumika na watumiaji wa dawa za kulevya.
Katika ukusanyaji wa takataka tumesanya vitu tofauti tofauti. Tumepata plastics nyingi, tumepata kuna syringes, kuonekana kama kuna watu wa kutumia drugs pengine wanatumia, ziko mingi sana kwa beach.
Washikadau hawa walio kwenye mwamvuli wa Progress Welfare Association of Malindi ambao wanajihusisha na usafi wa mji kila mwezi, waliokota sindano hizo walipokuwa wakisafisha ufuo wa bahari sehemu ya Buntwani. Hata hivyo, wameelezea kusikitika kwao kuona kwamba ni hatari kwa maisha ya binadamu, kwani kunaweza tokea mlipuko wa maradhi na vilevile kuhatarisha maisha ya viumbe wa baharini.
Kwa hivyo pia ni ombi la kwamba hizo vitu ambao tumerokota, namna tunaweza kujaribu ziwe watu watupi kule, kwa sababu pia wageni wanatembelea huko baharini, wakikuta waweze kutembea wakiwa wanakuta huko baharini kusafi.
Kule kutupa masindano ovyo ovyo ni hatari kwa wale ambao hawatumii madawa ya kulevya, kwa sababu masindano kama yale yakitupwa kule kwenye matakataka yadunge watu, yanaweza kuleta madhara makubwa katika jamii. Kwa hivyo tungeomba serikali itafute njia mbadala.
Aidha, wamedokeza kuwa kuna haja ya uhamasisho kuendelezwa zaidi ili sindano kama hizi hatari zitupwe maeneo yanayostahili.
Tujaribu sana wakati wote tukikuja baharini ama ufuoni, zile takataka tunakuja nazo tunarudi nazo na tunaweka mahali ambapo inastahili, kuliko kuja kutupa kwa bahari. Vizazi vinazokuja tutakuwa tumeharibu mazingira yetu, havitapata bahari ikiwa mzuri, ama tutapata fuo zetu zikiwa maridadi na za kupendeza.
Paul Muniu, runinga ya TV47.
Mpenzi mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba watoto wachanga kutoka kaunti ya Meru wako kwenye hatari ya kuugua magonjwa ya kuharisha kutokana na kukosa kinga ya ugonjwa unaotokana na mtoto kukosa kupata chanjo. Kulingana na afisa mkuu wa afya katika kaunti ya Meru, Daktari James Kirimi, hospitali za umma katika kaunti hiyo zimeshuhudia uhaba wa chanjo hiyo kwa kipindi cha miezi 2 sasa, huku uhaba huo ukihatarisha maisha ya watoto walio chini ya miezi 6 hadi 10. Wakazi wanaiomba serikali kuwajibika na kuhakikisha chanjo hiyo inarejea katika hospitali za umma ili kuzuia maafa.
There has been a supply shortage for one particular vaccine, the rotavirus vaccine. Rotavirus vaccine is given to children, newborns, when they are 6 weeks and when they are 10 weeks. And the last 2 months or so, we have faced a shortage of the vaccine. But I would like to say that it is not out of the making of counties, and it is not just Meru County. There has been a global challenge in supplying and distributing the rotavirus vaccine. Remember, among the functions in health which are not devolved, one of them is vaccination.
Na kwingineko ni kwamba misongamano ya magari mjini Thika unatarajiwa kupata suluhu baada ya serikali kuu kuweka mipango ya kupanua barabara hiyo, huku shughuli hii ikitarajiwa kutumiwa takriban shilingi bilioni 5.5. Kulingana na mhandisi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa barabara kuu Opuge Ephraim, mradi huu utapunguza misongamano ya magari katika kiingilio cha mji huo wa kaunti ya Kiambu. Watumiaji wa barabara hiyo haswa wanabodaboda wamelalamika na kuitaka serikali kutafuta vibanda mbadala kutafuta aidha kutafuta vibanda mbadala vya kuvibomoa. Serikali pia imetakiwa kujenga mitaro ya kupitisha maji ili kuepuka mafuriko wakati wa mvua.
Section may be about 3 billion. We currently have a very poor service of the road because of congestion. So you travel and stop, travel and stop. This is a low service. If the road is improved, you can travel freely and better, a better service. So a better service will be availed to the people. What we have indicated to the business community here, you know where your business reaches, where your land reaches. Remove the structure on your own, so that you go to the road reserve, you get out of the road reserve. We have put markers, but some of the markers we know that are on fences where we didn't want to demolish. So we are asking that they demolish, they get to their own properties.
Wakati hii ujenzi ya barabara itaanza, wa consider watu wetu wa bodaboda kwa sababu shades zetu ziko kwa barabara. Wakibomoa wahakikishe wametujengea zingine baadaye ili tuweze kuendelea kufanya hii biashara yetu ya bodaboda. Ya pili, tungeomba contractor ambaye atapewa hii nafasi ya kutengeneza hii barabara akuwe ni contractor very sober, mwenye ataangalia kwanza drainage iko sawa. Kitu ya pili, atujengee barabara mzuri.
Kwingineko ni kwamba shughuli za kawaida zilisitishwa kwa muda katika barabara kuu ya Busia kuelekea Malaba kwenye eneo la Adungosi, Teso Kusini, baada ya wakazi kufanya maandamano kukashifu kile walichokitaja kama siasa za matusi na kudhalilishwa kwa kiongozi wao Gavana Sospeter Ojaamong. Wakazi hao wakiongozwa na Shadrack Ologe walilalamika matamshi ya mbunge wa Lugari Ayub Savula na Oparanya kwa madai ya kumdhalilisha Ojaamong kwa kutumia maneno ya matusi kumkashifu vikali gavana huyo anayewania kiti cha ubunge cha eneo hilo hata baada ya kuwa gavana kwa mihula miwili, huku akimpiga upato mpinzani wake mkuu ambaye pia ni mbunge wa sasa Geoffrey Omuse.
Bali kufuata kile ambacho Ojaamong ambaye ni leader wetu anatuelekeza. Maneno ya Ayub Savula kuja hapa Teso Western, hapa Teso Busia County, kuja kudunisha Ojaamong ambaye ndo king wetu, sisi tumekataa na tunasema hatutaki. Tunaenda na Ojaamong. Maneno ya Ayub Savula na Oparanya sisi hatutaki.
Oparanya, Kakamega ni kwako na si Busia. Ojaamong ndio baba ya Busia na bado ni president wa Busia. Naambia Raila Amolo Odinga jue hii. Bila Ojaamong kura zake afikirie kwingine.
Ningependa kukumbusha baba kwamba ameanguka mara 5, ameanguka mara 4 akianguka na Ojaamong. Ni kweli ama si kweli?
Najua Oparanya unaniona na unaniona vizuri. Let it be your last time kukanyaga Busia as long as sisi wana Busia.
Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo itanipeleka mapumzikoni kidogo, ila usibonyeze.
You are watching TV47, the home.
Despite being visually impaired, he is a jack of all trades. It is our quest to find answers on how to take care of children with special needs and those with disability. You do not need to see musical notes to understand music, but rather to have your soul feel the vibe.
Actually, for us to make a wheelchair, we have to take measurements of the user.
After doing my assessment, I get to know the parent, I get to know the heaviness she's carrying.
Disability comes at different stages of life.
How well do you know what's happening around you? Morning Cafe with heated political debates, Baraza la Siasa,
Hiyo kitu azungumzie, aangalie hali ya maisha ya watu.
Informative health discussions, business, farming, Tasty Wednesday, Fitness Thursday, and Feel Good Friday with amazing DJs, celebs,
Waimbaji, kuna comedians, alafu kuna wajinga. Alafu unajua
and music bands every Monday to Friday from 6 a.m. to 9 a.m. The next set of millionaires are farmers. As we know, agriculture has been and still is the backbone of our economy. As we traverse the different counties to meet different farmers, we ensure to get the story of how they started farming and even how they continue to penetrate the market and overcome the challenges.
Hapa, the reason why niliweka goose na si ducks. Goose, they are very easy to maintain.
A lot of farmers keep on calling, inquiring whether you're supposed to raise some seeds in the nursery or you're supposed to do them directly in the field.
The greenhouse helps us control the temperature because the temperature needs to be between 28 to 32 degrees.
Walk this journey with us every Sunday at 6:30 p.m.
Msamaha wa rais, ukipenda Power of Mercy. Na hapa naungana nao waweze tu kutueleza hii leo mkutano wameweza kupata mapendekezo yapi kutoka kwa wakazi na ni kipi haswa kitakachojiri baada ya mapendekezo hayo. Karibu, tueleze majina yako na kwa ufupi tueleze kuhusiana na mkutano.
Asante sana. Kwanza nikubali niseme asante kwa watu wa Kakamega vile wamejitokeza kwa wingi. Tulikuwa tumeomba County Commissioner wa Kakamega atuitie washikadau wengi na wametoka, wamepeana maoni yao. Kwa majina naitwa Dr. Lydia Muriuki, mimi ndiye nasimamia kamati ya Power of Mercy Advisory Committee, na leo tuko Kakamega kama task force iliyoteuliwa na Honorable General kusikiza maoni ya watu kuhusu marekebisho yale wangependa iwekwe kwa the amended bill na policy ya Power of Mercy.
Wakati tulikuwa tunachukua maoni ya Wakenya, tulitembea kaunti 24, tulianza na Busia, tukakuja Kakamega, and that was last year in March. Na sasa tumerudi kwa sababu hayo maoni ya watu wa Kenya kutoka kwa hizo kaunti 24 yamechunguzwa na ile inafaa imewekwa katika sheria yetu mpya ile inakuwa proposed na pia imewekwa katika policy yetu. So muhimu kwamba wakati tulikuwa tunatembea, Wakenya wote walitoa kama swala sita ambazo wangetaka ziwekelewe mkazo sana katika hiyo review. Ya kwanza ni kuuliza ukisha kuwa pardoned, yes indeed, effect yake ni gani?
Kwa hivyo kiufupi, mtafanya nini? Mtafanya nini zile mila kwamba zikubali hawa watu tayari wameachiliwa, na wakati wanakuja kwa waumini tu wanaambiwa kwamba hamfai kuishi hapa kwa Nyinyi kama wazee, na pia tukiweka hii mambo ya tambiko, mambo ya kwamba hawa wapatiwe madawa nini, mtafanyaje ndio hawa watu wakubalike kwa community kwamba hawa ni watu ambao wamerekebika kuja wakiwa hai?
Ya pili ni kuuliza kama wale wamekuwa pardoned, mtu akiwa mhalifu anaweza kurudi jela, na then kuuliza aliyepatiwa msamaha na rais anaweza kusaidiwa namna gani atembee safari yake na asirudi tena, akirudi kwa jela anaweza kupata support gani? Na hizi ni kwanza swala imesisitizwa sana hapa Kakamega. Then the question of kama umekuwa pardoned na uende nyumbani na ukataliwe, tuko na mpango gani wa kuhakikisha kwamba kama utarudi nyumbani utapata nafasi nyingine unaweza kaa. Kulikuwa na swali ya
Wengi sana certificate of good conduct imekuwa ni tatizo, especially wale wamekuwa pardoned. Labda pengine.
Na mpenzi mtazamaji, samahani kwa tashwishi hiyo ya sauti, ila tutaweza kupata habari hiyo kwa kina hapo baadaye. Tukisonga mbele ni kwamba kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi ameendeleza kampeni zake katika kaunti ya Vihiga. Katika ziara hiyo, Mudavadi anasema chama cha ODM kimeingiza baridi katika uchaguzi mkuu wa mwezi ujao kwa kile anachosema wanaendeleza vitisho kwa viongozi wa tume huru na mipaka ya kusimamia uchaguzi nchini IEBC, akitaja hatua hiyo kuwa uoga wa kushindwa. Aidha, Mudavadi amezidi kumlaumu Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake Raila Odinga kwamba wao ndio waasisi wa tabu za Kenya, hasa gharama ya juu ya maisha.
Vijana, vijana oye! Wamama oye! Kwamba hatutampea aibu, tuko pamoja, kwa sababu atakuwa Prime Minister 2022.
Mnajua nimekuja kueleza nani wanapenda Alfred Agoi, nani wanapenda Eli.
ODM has started showing signs of panic because they should not try and intimidate the IEBC or to give IEBC conditions when it is 34 days to the election. The law that is there is for all candidates and all Kenyans. You cannot try to change the law at this hour. So watu wa ODM, muwache kutoa vitisho kwa IEBC, muwache kuambia watu mtasusia. Hii mambo ya kusema mnasusia ni dalili ya kuonyesha sasa ile opinion polls mmekuwa mkitoa za uongo, ati nyinyi mko mbele, mumeanza kuona dalili kwamba mtashindwa asubuhi na mapema. Hawa jamaa walikuwa wanapenda kusema kwamba wana deep state, ati hao ndio wanajua vile watapanga uchaguzi, hao ndio watafanya vile wanajua ati Wakenya wasipate haki yao. Lakini sasa wenyewe ndio wameanza kulalamika kwamba mambo ni mabaya, mambo ni magumu. Na mimi nataka niwaambie mambo ni magumu kwa nini?
Na kwingineko ni kwamba wakili wa mji wa Nairobi Danstan Omari amemtaka mgombea urais wa chama cha Azimio la Umoja Raila Odinga kuhakikishia wananchi wa jamii ya Abagusii hatma ya waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i. Akizungumza katika jimbo la Mugirango Magharibi, kaunti ya Nyamira, wakili huyo alisisitiza umuhimu wa Raila Odinga kuwadhamini wanajamii wa Kisii walio katika serikali. Semi hizi zinajiri baada ya mgombea urais Raila Odinga kuahidi wanajamii hawa kuwa hawataachwa nje iwapo atashinda kiti cha urais mwezi Agosti.
That Abagusii be given a stake in Azimio. Abagusii are in Azimio and we are not in Azimio by an accident. We appreciate that our son, Dr. Fred Matiang'i, was now given a position by His Excellency Raila Odinga. But the Kisii community are moving further to demand that the position he is holding, the Ministry for Interior, let it be made public that that is a position for Matiang'i, the way it was given to Joho for lands, the way it was given to agriculture, to Munya, the way it was given to others.
Raila Amolo Odinga ni mchapakazi. Mama Martha Karua ni mchapakazi. Wakisii popote walipo ni wachapakazi. Matiang'i ni mchapakazi. Nyaoga ni mchapakazi. Solicitor General Ken Ogeto ni mchapakazi. Si wanaachwa kwa sababu ya ukabila, wanaachwa kwa sababu wao ni wachapakazi. Na serikali ambayo tunataka tuwe nayo kuanzia mwaka wa 2017 22 ni serikali ya wachapakazi.
Kwingineko ni kwamba mbunge wa eneo bunge la Gichugu, Gichimu Githinji, ameiomba tume ya uchaguzi nchini IEBC kumpa kila mgombea fursa kuchagua msimamizi atakayemsimamia katika kituo cha kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 badala ya kutumia msimamizi mmoja kusimamia wanachama wote. Akihutubia wakazi katika eneo bunge hilo katika hafla ya kupeana pesa za hazina ya ustawi wa maeneo bunge NGCDF, mbunge huyo amesema hili litahakikisha kuwa uchaguzi utakuwa huru na wa haki, kwani hili litahakikisha kila mtu amewakilishwa sawa.
Wanasimama wapewe fursa sawa pale katika polling station. Tumeona kwamba kulikuwa na pendekezo na IEBC kwamba candidates wa vyama wasimamiwe na mtu mmoja. Hilo mimi ningeona sio sawa, kwa sababu haki yangu ni haki yangu, sio haki ya chama. Kwa hivyo ningeomba watu ama candidates wote waruhusiwe kukuwa na agents kwa polling station, kwa sababu mimi mwenye anasimamia chama sio lazima awe ati haki yake ni yangu ama ananisimamia mimi. Kwa hivyo haki yangu kama Gichimu, kama candidate ya kikatiba na kisheria inafaa kufuatwa. Kwa hivyo mimi ningeomba IEBC waruhusu, hata kama watakuwa wengi, watajipanga vile watakaa kwa hizo madarasa. Wakitaka kuingia na shift waingie, lakini at least kila candidate aruhusiwe kukuwa na agent kwa polling station, kwa sababu hiyo ni haki ya kila candidate. Kwa sababu kila independent candidate anapewa haki ya kuwa na independent. Kwa hivyo hata mimi kama nasimama na chama nafaa kuwa na agent wangu kwa every polling station.
Tukiendelea ni kwamba waniaji wa kiti cha ugavana kaunti ya Kilifi wametoa mapendekezo ambayo wanadai kuwa yatasaidia kuimarisha uchumi na ushiriki katika utawala wa wanawake na vijana katika eneo hilo. Kaunti ya Kilifi ina idadi ya watu zaidi ya milioni 1, jumla ya wanawake ikiwa ni 700,000 zaidi ya hilo, bila shaka kulingana na takwimu za kaunti hiyo. Licha ya kupokea fedha kutoka kwa serikali kuu, kaunti ya Kilifi ingali iko nyuma kwa uwezeshaji wa kiuchumi na hususan kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Ambacho nataka kuhakikishia nikiwa governor ni pesa za Mbegu Fund, zile pesa ambazo zinapewa mama, kijana na mlemavu. Ile Prudence ndio naweza kuahidi hapa kwamba ile pesa ya Mbegu Fund wakina mama wajane watapewa na tutapunguza masharti ya hizo pesa ili wazipate kwa urahisi. Nyinyi mjiunde makundi ili hizo pesa hizo wafanyie biashara waweze kujiendeleza kama wajane. Hiyo wewe mwenyewe ndio utapanga, sababu uko na majina yao, uko na listi yao wajane. Sisi kazi yetu itakuwa ni kushughulika, kuwasaidia kuona kwamba wanapata haki hiyo ili waweze kujiendeleza.
Siku ya leo ni siku kubwa sana kwa sababu ni kongamano la kina mama wa Silk. Silk ni mfumo wa kina mama kusaidiana kwa sababu wanaweka pesa alafu baadaye wanavunja kile kikapu ama pale mahali wameweka pesa, hapo baadaye ndio wanagawanya ili waweze kuendelea mbele. Huu mfumo nimesema nikiwa gavana nitazidi kuupandisha, nitengeze hiyo iwe sako ili ya kuchukua pesa, deposit taking, ili kwamba pige njere vionekane huko.
Na tukisonga mbele ni kwamba wazee na vijana kutoka eneo bunge la Lagdera, kaunti ya Garissa, wameandaa kongamano kushabikia wagombea wa kike kwenye nyadhifa za uwakilishaji sabani katika eneo hilo. Katika kikao hicho, kikundi hicho kimekubaliana kumchagua mbunge wa kike kama njia moja ya kuleta mabadiliko katika eneo bunge hilo.
Tumeamua ya kwamba tufanye mabadiliko kwa sababu kutoka 1969 tangu Kenya ipate, I mean 63, tangu Kenya ipate uhuru, tulikuwa tunachagua tu wanaume, na kusema kweli sisi watu wa Lagdera tuko nyuma sana. The fact sisi tumeona ya kwamba tuchague mwanamke.
Kuwa hapa Garissa kuhamasisha watu wa Garissa, na ni watu kutoka sekta mbalimbali. Kwa nini kuna haja ya kuchagua kina mama? Wajua, tangu miaka 10 tulipopitisha katiba mpya ambayo ilikusudi kuhakikisha kwamba zile rights za kina mama zinapatikana, inasikitisha manake baada ya miaka 10 kuna mambo ambayo hatuja achieve. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba kuna wanawake zaidi ambao wamepewa viti vya uongozi. Na ndiposa tumekuja hapa kuhamasisha jamii na kuhakikisha kuambia kwa nini.
Hadiana na watu wote safari hii tuchague mama kutoka Lagdera kwa ajili tumesahaulika kutoka miaka 1969.
Na tukisonga mbele ni kwamba mgombea mwenza wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Martha Karua hii leo amefanya mkutano wa pamoja na baadhi ya walimu wa vyama vya KNUT na KUPPET katika kaunti ya Kiambu alikowamiminia ahadi tele iwapo muungano huo utachaguliwa kuongoza taifa. Akizungumza katika eneo bunge la Kiambaa, Karua amesema muungano huo umeweka mikakati mwafaka ya kuwaajiri walimu wengine zaidi ambao hawana ajira sawa na wauguzi nchini. Katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT Collins Oyuu, mwenzake wa KUPPET Okello Misori na katibu wa chama cha wauguzi nchini David Atela wakiwarai walimu na wauguzi wenzao kusimama na muungano wa Azimio kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti ili kufanikisha malengo yao.
National duties, any issue that should be attended to, I will gladly undertake. You agree to be a team leader who listens to those around you. Then the collective wisdom becomes the guiding light for what you are doing. So we are looking forward, God willing, and you teachers and the nation willing, to play our role and to be true to the Constitution. These days, engagement is not a luxury. It is actually ordained in the Constitution that you have to have participation, public participation.
Thank Azimio in a special way. And I also want to thank Baba as the incoming president. The choice of Martha Karua turned tables in this republic. Her Excellency is a brand name in the line with reforms in this republic. I need not repeat.
Kwingineko ni kwamba maafisa wa polisi mjini Eldoret wamenasa bangi zaidi ya kilo 30 inayokisiwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 1. Bangi hii ilikuwa imepandwa ndani ya nyumba ya kifahari yenye vyumba 6 katika mtaa wa Elgon View huko mjini Eldoret. Mimea 21 ilipatikana ikiwa imepandwa katika chumba cha malazi, mimea 68 ilikuwa imepandwa katika chumba cha makazi, huku mimea 14 ikiwa imepandwa katika chumba cha malazi. Aidha, mimea 26 ilipatikana ikiwa imepandwa katika chumba kingine mkabala na nyumba kuu. Naibu kamanda wa polisi wa Uasin Gishu Zacchaeus Ngeno amesema mshukiwa alifaulu kutoweka na juhudi za kumsaka zinaendelea. Operesheni hiyo iliendeshwa na maafisa wa polisi kutoka kaunti ya Nakuru kwa ushirikiano na maafisa wa polisi Eldoret usiku wa kuamkia leo.
In the estate named Tumaini, that the crop bank was being grown in a house. Police officers Together with staff from national government administrative officers, went to the house, managed to enter into the house and found this crop, which we highly suspect is bhang or cannabis sativa, grown inside the house at the various points or at various rooms of the house. The crop was later uprooted at the various stages of growth. Others were still very young in the seedling stage, and the others are fully grown, as you have seen. The suspect or the owner of the house was not in and is the person who is we are looking for. So the crop is or was estimated to be of a street value of about 1.005 million, and is here awaiting for further processing into our lab.